Wanangu vipi babu, mbona serikali kama wewe mpaka huku mwanangu ndio nini? Eh? Ndio nini yani? Eh? Wewe bwana unataka kitu gani kwangu? Hebu niambie una shida kitu gani kwangu? Eh?
Sikia basi.
Eh.
Iko hivi.
Eh.
Yaani sasa hivi hatuongei kuhusu, yaani sasa hivi no ugomvi. Acha kupaniki wala nini.
Eh, shida nini yani?
Yaani usipaniki wala nini. Yaani wewe kama unajazba wewe tulia.
Eh, niambie unataka kitu gani?
Yaani sikia bro.
Hebu nisikize, niache mwanangu, hebu niache basi.
No, hata sikia tunaongea tu kiume.
Eh, unataka kitu gani niambie kitu gani?
Tunaongea.
Sababu nishakukataza tangia kule yani. Huku unakuja kufuata nini sasa? Wewe si nishaachana kule kule.
Baridi mimi sikia bro. Sikia basi.
Eh.
Hayo mambo mimi nimeachana nayo. Sema kama vipi mimi mwanangu mali yangu.
Ehe. Bwana.
Ah no bro.
Wewe unajua umenipotezea muda wangu kiasi gani?
Sikiza.
Hebu angalia wanangu wanafanya mazoezi mpaka sasa hivi nishakwenda kufanya mazoezi.
Sawa, haya, sawa. Sawa bro. Sawa bro. Sawa.
Shida nini sasa? Hebu achana na mimi mwanangu.
Yaani brother, sikia bro.
Wewe nisikilize basi.
Yaani cha msingi mwanangu, msikia hiyo ni mali, hiyo mali.
Eh.
Mimi nimetoa hela mfukoni mwanangu au vipi?
Sawa. Eh, ndio eh.
Nimeenda nimenunua hiyo mali mradi niwe nafanya kazi zangu au vipi?
Sasa wewe kazi zako unazofanya kazi sio kwa sababu gani? Wewe umenipotezea muda.
Sawa bro, mimi nimekuelewa.
Wewe ulinipigia simu, ulinitia kwa jambo gani mwanzo unakumbuka?
Mimi nimekuelewa.
Mimi nimeamaki nimejua hapa kuna mtu kaumia kweli ndugu yangu kumbe ndio kipumbavu rafiki yangu. Staili gani sasa kwa wewe? Wewe mwanangu sikia kama yako sema usirudie bwana.
Bwana, vita ilikuwa kubwa na bro alivyonirudishia maiki yangu ikabidi nianze kumuelekeza. Hapa kuna maneno mengi sana ambayo nilikuwa namshauri kuhusu mwanamke wake, nikanamwambia mambo yote ambayo mwanamke wake ameniambia, alinisikiza kwa umakini tena sana. Kumbe brother kweli alikuwa na kaza, na alikuwa na kaza kwa sababu yule mwanamke alikuwa anampenda na bado anampenda sana, ila kwa mambo ambayo mwanamke alikuwa ameyaleta, mambo ya kitoto kidogo, brother alikuwa mgumu kumsikiliza. Ushauri wa hapa kumuelekeza mpaka awe sawa, ni kumrudisha katika imani yake, nilitumia muda mrefu sana, na mpaka dakika za mwisho anakuja anamkubali yule mwanamke, anamsamea, anamkumbatia, anaondoka. Ni hatua ambayo mimi naweza nikasema kwanza nashukuru hata mic yenyewe ambayo alikuwa amechukua, kwa sababu inawezekana asingechukua mic ingeondoka pale, kazi ingekuwa ngumu sana. Lakini baada ya kuchukua mic kuja hadi sehemu hii ambayo anafanyia mazoezi na mimi kufika hapa, nikaanza tena kumuelezea hali halisi, akaona yes, itakuwa basi bibi anamaanisha na bibi amekosa na amejuta kweli. Alijaribu kunielekeza baadhi ya mambo ambayo dharau ambazo mwanamke wake alikuwa anazifanya. Na moja ya dharau ambayo anasema mshikaji anakumbuka ni kwamba alikuwa akigombana na mwanamke wake, alafu mwanamke alikuwa anapenda kumwambia kwa lolote sawa, lolote litokee bwana. Mshikaji muda mwingine kwa hasira labda ananiambia mimi nitakuacha ufanye mambo yako. Mwanamke anambia wewe niache tu, kwani kuna shida gani? Kwani mwanaume peke yako? Unajua vitu kama hivi. Maneno mengi sana ambayo mshikaji alikuwa anakaa katika akili yake. Na mshikaji alikuwa anaamini kabisa kuwa huyu mwanamke hana hofu ya mimi kunipoteza, ila mimi na hofu ya kumpoteza yeye. Ndio maana akawa anafanya mambo ya ajabu. Hebu hata wewe ambaye unanisikiliza, ambaye unatazama video hii, mwanaume mwingine anaenda anamlipia kodi ya sehemu ya ofisi, ni marafiki ambao wanatoka sijui wanaenda beach, muda mwingine wanatoa na out, mwanamke anakuambia ni rafiki yangu tu. Na mwanaume wake huyu ambaye alikuwa anaishi naye, kama umefuatilia stori za nyuma, vipande vya nyuma, huyu mwanaume alikuwa anamwambia sana kuhusu huyo mshikaji ambaye alikuwa anaitwa nani? Ambaye alikuwa anaitwa James. Alikuwa anamwambia bwana, mimi sipendi wewe una mazoea na James, lakini ndio hivyo binti alikuwa ni mgumu kidogo kumuelewa mshikaji. Mpaka mshikaji alivyofanya maamuzi ya kuachana naye, kazi ilikuwa rahisi. Hapa ndo binti alikuwa anafika, anakuja kwa mpenzi wake. Mshikaji alikuwa tayari amelegeza. Hili lilikuwa ni jambo la heri sana.
Gani nilikuwa nakufanyia mpaka ukaamua kunifanyia hivi? Nilikuwa nakupenda sana. Yaani kiasi kwamba mpaka familia yangu ilikuwa inajua. Nilikubali kukaa mbali na washikaji zangu kwa ajili yako.
Bwana, nadhani umeona hali halisi ya mshikaji pamoja na bibie, ndugu yangu Abduli pamoja na Juliet wapenzi, na mshikaji amekubali kumsamehe. Naomba nikwambie au naomba nizungumze na wewe mtu ambaye una changamoto katika mahusiano yako na labda inawezekana kwa unatamani ushauri au labda unatamani kupatanishwa wewe na mpenzi wako, labda kuna kitu kimetokea ambacho sio kizuri kidogo kwenye mahusiano, basi unaweza kunicheki kwa namba, unaanza na jumlisha 2557 87 86 47 31. Nicheki WhatsApp hiyo namba nami naweza nikakusaidia. Mshikaji akajidai anaongea, muone. Muone. Wakati anajua kabisa leo uhakika. Ai. Mama anaenda kukalia pikipiki bwana, anataka kuondoka. Mimi kusema kweli mimi nilifurahi tena sana tu. Namna hii unaongea ongea nini baba? We nenda bwana kamalize kazi yako usiku wa leo. Alikuwa anampa hongera na nilio kameramani, nakumbuka alikuwa anamsifia ndugu yetu Sparo. Amefanya kazi, aliogopi nini? Namna hiyo. Mshikaji ndio hivyo anaondoka naye. Kazi ilikuwa rahisi, Mungu ni mwema. Karibuni wote wenye mnaosumbuliwa na mahusiano.